Kichwa cha somo kinasema hivi: iko faida kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Iko faida kumtumikia Mungu.
Amen.
Unajua, unapomtumikia Mungu usihesabu unamtumikia Mungu kwa hasara. Ukiweka hasara unapata hasara, ukiweka faida unapata faida. Amen.
Amen.
Lakini iko faida unapomtumikia Mungu.
Amen.
Yaani iko faida, iko faida. Pokea hiyo faida na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani ni faida kuu kuliko vitu vyote.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema unaponitumikia mimi na mimi nitakutumikia wewe.
Amen.
Yaani unapomtumikia Mungu na Mungu atakutumikia wewe.
Amen.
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 Unapomtumikia Mungu naye Mungu atakutumikia na wewe.
Amen.
Unapomtumikia Mungu naye Mungu anainua uchumi wako maana umejitambua. Utapomtumikia Mungu naye Mungu anailinda nyumba yako maana umejitambua. Utapomtumikia Mungu naye Mungu anainua biashara yako. Utapomtumikia Mungu naye Mungu anaweka ulinzi wa kila kitu chako. Amen. Ndio maana iko faida ya kumtumikia nani? Ukitembea na Mungu naye Mungu anatembea na anajiachia. Anakuwa ni rafiki wako wa karibu. Unakuwa unatia naye story ambayo mpaka watu wanakushangaa. Unasikia hivi, unajua Ben Bless, nabarikiwa sana na wewe. Hivi unajua Esther, nabarikiwa sana wewe. Hivi unajua Mama Meshuki, nabarikiwa sana wewe. Hivi unajua Mabensoni, nabarikiwa sana. Kwa sababu gani? Unajitumikia mimi kwa faida, sio kwa hasara. Maana umejitambua mimi ni mkuu kuliko vitu vyote.
Amen.
Na Mungu anatafuta watu kama mimi na wewe waliojitambua, wakaacha vitu vyao, wakasema Mungu, mimi na mali zangu tutakutumikia wewe.
Amen.
Hapo Mungu naye anashika kichwa anasema, oh, sema chochote nitakubariki. Maana umegusa sehemu ya moyo wangu. Yaani sema lolote unalotaka, maana umegusa sehemu ya moyo wangu. Pokea nanyi kwa jina la Yesu. Yaani Mungu ukimgusa sehemu naye anachanganyikiwa. Hivi ushafika mahali ukakipenda kitu, unakiangalia mbele unasema Mungu wangu, laiti ningekuwa na hela ningekinunua. Naye unapomgusa Mungu, naye Mungu anasema oh, amegusa sehemu pazuri, anashusha naye baraka zake. Unashangaa ukipita mahali wewe ni heshima. Yaani hata kama hata kwa kuamkii, unashangaa shikamoo zinazidi. Unaweza kuta wengine ni wakubwa kwako, lakini kutokana na neema ya Mungu unasikia shikamoo mtumishi, unaipokea. Maana sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe unajiona mdogo, lakini Mungu anakuona wewe ni mkubwa. Ndio maana hata wakubwa wanakuheshimu kutokana na nguvu ya Mungu imekufunika. Ukienda magharibi iko, ukienda mashariki ipo, ukienda kaskazini iko, ukienda kusini iko. Yaani wewe ni wa baraka tu. Yaani wewe ni kutembea katika utakatifu tu.
Amen.
Ukiutunza utakatifu ndio ushuhuda wa Mungu.
Amen.
Yaani Mungu anakutumia kwa viwango mpaka unashangaa.
Amen.
Amen. Nataka twende kwenye somo. Amen. Najua pointi ziko nyingi, lakini nataka twende kwenye somo. Nataka twende kwenye Mathayo. Nataka tuone faida za kumtumikia Mungu. Mathayo 19:29. Amen. Tunaenda kwenye pointi za msingi tuone huyu mtu Mathayo anatufundisha nini hapa. Mathayo 19, Mathayo 19:29. Mathayo 19:29. Kuna mtu alofika hapa? Inasema hivi: na kila mtu aliacha nyumba yake au ndugu zake wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia. Atapokea mara mia. Atapokea mara mia. Atapokea mara mia. Sijui mnanyoa utapokea mara mia. Sijui leo utapokea mara mia. Unajua ili neno ni zuri. Sawa? Yaani wewe uliokubali kuambatana na Kristo, ukasema shamba langu nitapanda pamoja na Kristo. Yaani mali zangu nitafanya pamoja na Kristo. Yaani kisiwe cha kwangu mimi kiwe changu mimi na Kristo. Mtu wa Mungu utazidishiwa mara mia.
Amen.
Maana umejitambua. Ukuangalia watoto wako kitu, ukuangalia mama yako, ukimwangalia mke wako, ukuangalia mali zako, lakini ulimwangalia Yesu.
Amen.
Ulimwangalia Yesu.
Amen.
Ulimwangalia Yesu. Naye Yesu anayo sababu kukubariki. Amen.
Amen.
Maana Yesu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Na Yesu uangalia matendo yako ili apate kutimiza.
Amen.
Maana imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo imani na matendo ni sawa chumvi na mafuta ya kula. Huwezi kununua mafuta ya kula ukasahau chumvi, na huwezi kununua chumvi ukasahau mafuta ya kula. Maana ukikosa mboga utakoroga hata maji pale weke mafuta, na sasa kitachopatikana kitaingia humo, kitaiva. Unaweza ukaweka viazi, unaweza ukaweka nini huko pwi, kikawa chakula. Maana unayo chumvi na nini na mafuta. Amen. Kwa hiyo usiangalie unapotoa kitu kwa Bwana ukanungunika, ukasema mtumishi nimempokea vizuri, ujue nawe unalipwa mara 100. Sijui umetoa shamba kwa Bwana, ujue nawe unalipwa mara 100. Sijui umetoa fedha kwa Bwana, ujue nawe unalipwa mara 100. Sijui umejitolea ukasema mimi nitajenga lile hema pale, ujue nawe unalipwa mara 100. Siku itapokuja wanasema asante Yesu, maana ni wewe umetenda haya. Wakina Petro walikuwa wanahojiana na Yesu, akaambia hivi, wewe Yesu, kweli mimi nimeacha nyumba yangu, nimeacha mke wangu, nimeacha watoto wangu, nimeacha kazi yangu ya kuvua samaki, Nimemwacha baba mkwe mama mkwe, na wote ile wananitegemea mimi. Je, napokufuata wewe napata nini? Yesu alimwangalia akasema huyu mtu yuko vizuri, yuko makini. Kaambia Petro, duniani utapokea mara 100 na mbinguni utapokea urithi wa milele. Na nyinyi pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu. Unapotoa kwa Bwana sio umetoa kwa hasara. Yaani hiyo ni mbegu umeipanda. Siku inapoota utajua, utashangaa vitu vinakuja tu, vinakuja tu, vinakuja tu, vinakuja tu, vinakusachi tu mpaka unasema hivi hii ni nini?
Amen.
Ni kazi uliyoifanya. Lazima na matunda yake yawepo.
Amen.
Ukipanda kitu lazima ujiandae na kuvuna. Amen.
Amen.
Baraka zinapokuja utajua. Wewe unashangaa tu unafanikiwa. Ukipanda kiwelewele kimeota, ukipanda mahindi yameota, ukipanda mchicha umestawi, ukisema unajenga nyumba imeshamalizika, ukisema sijui unafanya unashangaa watu wengine wanasema nakuunga mkono. Yaani kila kitu kinaenda hivi.
Amen.
Umeona? Kwa sababu umemtambua Yesu.
Amen.
Na Yesu anafurahia, anamtafuta mtu mmoja kama mimi na wewe.
Amen.
Waliomtambua yeye ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Amen. Yesu ni mzuri bwana. Yaani kama kuna mwanaume namkubali ni Yesu.
Amen.
Yaani kama kuna mbabe namkubali ni Yesu.
Amen.
Kama kuna bingwa wa kuombea watu ni Yesu.
Amen.
Yaani kama kuna bingwa wa kuponya watu ni Yesu.
Amen.
Yaani mimi sitaacha kumtaja Yesu maana nimemuona. Sijui na wewe umemuona. Pokea hiyo imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu ni mtu wa ajabu. Yaani akishuka anashuka, akibariki anabariki, mpaka anasema Yesu wangu. Huyu ndio baba nilikuwa namtafuta. Kaa na watu ambao wanaofahamu wa kimungu. Acha kulishwa utapia mlo, utatoboa. Maana mtu akiwa hana nguvu ya Mungu anaangalia wingi wa washirika. Umeona? Kwa sababu anajua wingi wa washirika ndio nguvu ya utajiri wake. Lakini sisi tunaangania nguvu ya Kristo itutembelee. Maana Yesu anasema hatatupa fedha bali atatupa nguvu na akili ya kutafuta mali.
Amen.
Acha kutumia wingi wa watu upate maslahi, unawaumiza na wale. Hiyo sio ushuhuda. Yesu anataka akupe nguvu ya utajiri, upambane ili upate mali umtumikie nazo Yesu.
Amen.
Sio kwamba Yesu alishindwa kuleta fedha. Sasa hivi huna fedha ya kwenda Marekani, Yesu atamtumia mtu. Anasema ehe, mtumishi wangu Esther unaenda Marekani, ehe, kuna nini? Nimesikia kule naitwa nikapige injili. Anakuambia okay, majira kama haya Prophet Ben Bless atakuja kwako, atakuletea mkwanja. Amen. Lakini kwa masuala ya kumtumikia Mungu, Mungu anapendezwa ainukupe nguvu. Ile nguvu anayokupa yeye, ukiotesha matembele unatoboa.
Amen.
Ukiotesha miwa unatoboa.
Amen.
Ukiotesha nini unatoboa. Maana amekupa nguvu na akili.
Amen.
Maana najua akikupa mali utamsahau.
Amen.
Akikupa fedha utamsahau. Lakini ukianza kwenye dagaa zako, dagaa, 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 maana wanapanda kwa kiwango, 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 kiwango. Unasema tu moyo, unasema Mungu, yaani umenitoa mbali. Nakumbuka walinianzisha mavumbini nikiwa fukara maskini wa mwisho duniani. Yaani nilianza na uwele, nikatoka nikaja kwenye dagaa, nikatoka kwenye dagaa nikaja kwenye mchicha, nikatoka kwenye mchicha nikaja kwenye mahindi. Sasa nimeingia kwenye maharage, nimekuwa billionaire of billionaires.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana najua akikupa hela utawaza sasa, hey, nataka niwe kijiji kizima hapa nijenge heshima, nijikua mimi ndo mtoto ameshuki. Umeona? Hiyo ndio nguvu ya fedha. Ndio maana Mungu anatunyima kwa anatupa akili, anasafisha akili, anasafisha ufahamu, umtambue kwamba Yesu ndio Bwana wa mabwana. Yesu ndio akiamua kubariki anakubariki. Anakupa eneo, ukipanda kiazi ukitoka ni tajiri. Anakupa neema, ukipanda ukivua samaki, ukiwapata wale, ukiuza wewe ni tajiri. Una ng'ombe zako wawili anakuongezea, unashangaa wanazaa dabo dabo tu, dabo dabo tu, dabo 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 dabo. Unashangaa unakamua maziwa mpaka lita 200. Ukianza kusambaza wewe ni tajiri.
Amen.
So unakaa na mtu anakuambia Mungu atakubariki fedha. Mungu ampagi mtu fedha bwana. Mungu anakupa hii akili. Akiona imefungwa anaifungua, alafu anaitakasa. Alafu anakupa neema ya akili za kimbingu. Alafu anakupa na macho ya rohoni. Ukienda kukutana na watu wabaya wanakuambia Esther huyo sie. Usifanye biashara, huyo ni chuma ulete. Unarudi unamwambia Bwana nilikuwa nataka kufanya biashara sasa hivi siko tayari. Utamwambia ni mcha Bwana kwa sasa hivi siko tayari. Kama anaufahamu anaelewa, umemtambua. Maana jicho la Mungu limemulika na uovu wake umeonekana mchana peupe pe. Amina. Kwa unapomtumikia Mungu hesabu ni faida, sio sawa. Usiangalie ni gharama kiasi gani, usiangalie unatumia shilingi ngapi. Mwambie Mungu yote nimeyafanya kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
Naomba neno la kweli. Unapomtumikia Mungu kwa faida, ndio naye mafanikio yako unayapata. Unapomtumikia Mungu kwa faida, naye ndio unazidi kupanda viwango. Amen. Nasema katikati yetu hakuna mtu hapa maskini hapa.
Amen.
Katikati yetu kila mtu lazima atatoboa.
Amen.
Mwenye shamba akipanda anavuna. Mwenye biashara akipanga vizuri anatoboa.
Amen.
Amen. Usikubali kudanganywa na mtu bwana. Hata kama unafuga kuku ukiuza unatoboa. Maana Mungu anabariki ulicho nacho.
Amen.
Ndio maana Musa aliulizwa una nini mkononi wewe? Akasema na fimbo. Umeona? Kwa hiyo pale tunajifunza kumbe ukiwa na kitu kwanza, Mungu anaangalia una nini kwanza ili apate kukubariki.
Amen.
Yakobo alivyoenda kwa mjomba wake Labani, aliangaliwa na nini? Akaona mjomba wake ana mifugo, akamwambia sasa patana mjomba wako. Hao watu walikuwa na rangi rangi ndio wa kwako hao. Yakobo akiwakewa akapewa kijiti akafanya hivyo Mungu alivyomwambia, anashangaa kwake wanatoa wawili wawili. Wa kwake mjomba wake wanavitoa yani havina hata afya mpaka jamaa. Mbona huyu alikuwa na wadogo amenyizidi, anafanya na maujanja gani? Kwa sababu yule ni Mwaebrania. Yaani ukishaitwa Mwaebrania ni kwamba kila unachokifanya lazima kistawi. Lazima uonekane wa tofauti. Amen. Nataka tuende kwenye kitabu kingine. Najua hili somo ni refu, nataka tusome leo vitabu viwili afu tuingie kwenye maombi. Naona leo kuna ubizi wa maombi kidogo. Unajua kuna watu wanampimaga wanafikiri Yesu anajaribiwa. Tunaenda kwenye Marko 8:34. Hili somo ni refu, kwa tutakuwa nalisoma kila siku nafikiri, kila Jumapili mpaka litapoishia. Marko 8:34. Tasoma kwa jina la Bwana. Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Umeona? Kwa hiyo ukiamua umempenda Yesu lazima ujikane. Kujikana pamoja na kuacha vile vitu kuwa unavifanya ambavyo vimpendezi Kristo, ili umtumikie kwa faida.
Amen.
Kama unajua kwa kuna vitu umefanya vimpendezi Yesu, unasema haya mavazi nayavua leo, kama ni uchawi na umwaga leo, kama kuanga naacha leo, kama unafiki naacha leo, kama kusengenya naacha leo, kama ni uzinzi naacha leo, kama ni ulevi naacha leo.
Amen.
Huko ndo kujikana. Alafu unatembea na Mtakatifu Yesu Kristo mwenyewe, Baba mababa. Unasikiaje raha? Yaani mimi nasikia furaha. Na wewe pokea furaha katika jina la Yesu.
Unajua unapomtumikia Yesu lazima ukubali na kujikana.
Amen.
Unajua kwenye kujikana kuna kuumia, lakini ndio sehemu ya kushinda.
Amen.
Unajua hata unapoenda hospitalini unaambiwa hapa lazima uchomwe kristapeni. Inauma, lakini unajua ukichomwa moja ndio umepona. Kwa hiyo unakubaliana nayo maumivu ili upone.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hiyo unapojikana unakubaliana na yale maumivu ili upone, uiponye nafsi yako.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hiyo unapomtumikia Yesu iko faida. Yaani unapomtumikia Yesu ujua iko faida. Hakuna aliyomtumikia Yesu akafanya kazi kwa hasara.
Amen.
Hakuna. Na wala hata itokea. Ukiona afanya kwa hasara, jiangalie uko vipi wewe na Yesu, jipime, jichunguze. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema hivi, Bwana nakuomba unichunguze, chunguza nami nichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze, maisha yangu chunguza nami nichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze, na huduma yangu chunguza nami nichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Umeona eh? Kwa hiyo lazima ujichunguze. Hapo unaona kuna mapicha picha, unaambia nayang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona ni kamdomo, unaambiwa kamdomo na kufunga leo kufuli 20 pip kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukiona ni mavazi, unaambiwa wewe mavazi, unajifanya unaonekana vibaya mbele za watu, kuanzia leo nakushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona ni kapombe, unaambiwa leo nakunywa maji kwa imani kama ile pombe hiyo ndio ya mwisho.
Amen.
Unaambiwa na maji nayafanya kuwa divai ya kweli ambayo itanitolea mapicha picha yote ya ulevi.
Amen. Amen.
Unachukua tendo la imani. Unajua Yesu hakutengeneza pombe. Japokuwa wenzetu wanaamini hakutengeneza pombe wala hajaitengeneza pombe. Yeye alichukua maji kama haya akasema, Baba, katika jina la Yesu, maji haya na yawe safi kwa kunyoa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa kwa kuwa wale walikunywa kilevi wakaamini, unajua mtu akishakunywa pombe, unajua sisi tulikuwa walevi, tulikuwa tukinywa pombe hata uchang tena konyagi, sawa? Konyagi na maji vinaendana. Umekunywa huko tilalila vizuri, hata ukiwekewa maji kanusulita kama haka unakunywa, I say konyagi ni nzuri, kumbe ni maji unakunywa. Umeona eh? Kwa hiyo wale walevi walikuwa wameshatindia ile divai ya pombe. Yesu alipokuja ikakata, maana alikuwa hajaenda msalabani, wala wanakunywa kitu ambacho bado yule mtu hajatoa uhai wake.
Ninakwenda. Wewe mo go.
Hey, hey, hey.
Dogo dogo dogo.
Mleteni huyo, mleteni.
Ngoda Dogo eh.
Mleteni, mleteni, mleteni huyo.
Dogo dogo.
Esther kamlete.
Ngo. Dogo dogo go.
Kwa hiyo wale watu wakahisi Yesu alitengeneza pombe.
Go to buy. Oya go to buy.
Wakahisi Yesu alitengeneza pombe.
Njoo bana.
Yesu hakutengeneza pombe.
Njoo.
Amen. Yesu hakutengeneza pombe. Amen.
Amen.
Yesu alibariki maji yakawa kinywaji safi.
Njoo bana dogo wangu. Kwa nini unaenda? Haendi mahali tena.
Amen.
Utampa chakula? Kaa.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanapishana na ukweli, ndio maana hawafanikiwi. Unapopishana na ukweli huwezi toboa. Utabaki wewe kila siku wa kuumia, utabaki kila siku wa kurudi nyuma, maana hujaijua faida. Hujajua namna ya kumtumikia Yesu. Umeshikamana na watu ambao hamjui Yesu Kristo ni nani. Wameshikilia dini na madhehebu, hawajamshikilia Yesu. Amen. Maana ukishikilia dini na madhehebu, ina maana umeshikilia nini? Upingaji Kristo.
Amen.
Yesu hayuko huko, hiyo ni sheria. Yesu anataka mtu ambaye anaamini. Anaamini kitu ambacho hajakiona. Sasa na mtu sasa hivi unaambiwa majira kama haya utakuwa na kuku 200. Unasema napokea kwa imani, najua nitayafikia tu.
Amen.
Lakini sasa wale watu hawana hivyo vitu, hawaamini, wanamtumia Mungu kwa hasara. Ndio maana wanajiunganisha na miungu mingine ili wapate manufaa au faida fulani. Amen.
Amen.
Lakini sisi Mungu tunamtumikia ni Mungu wa faida. Ni Mungu wa faida. Ni Mungu wa faida. Ni Mungu anaojibu.
Amen.
Ni Mungu anaoonekana. Amen.
Amen.
Amen.